Haki yake.
Hivi kweli mimi ni adui yenu? Hivi kweli mimi ninaharibu amani ya nchi hii? Hivi kweli mimi nina kiburi? Hivi kweli mimi ni mbishi? Kwa sababu maneno haya ndiyo yanayowapa uhalali wa kunichomekea na kutafuta namna ya kunifanyia mabaya. Lakini yote yananikuta kwa sababu ya kutetea watu kama hawa wanaokuwa na viholo. Anakuwa wala waone mtu mwingine anazungumzia habari ya mateso yake ili pengine apate msaada. Haya, nimekuwa mtu yote aliyonikuta, yote majina mnayoniita mimi, Mbarikiwa mbishi, jeuri, ana kiburi, anaharibu amani ya nchi. Yote amenikuta kwa sababu ya kutoa fafanuzi za ziada. Ikiwa kuna mtu analia pengine haeleweki kwa lugha anayotumia. Kwangu mimi mnaita nihubiri niwalete watu kwa Yesu. Mimi kwa Yesu ni kuliko na huruma. Yaani Yesu alikuwa ni wa huruma. Alikuja kuwafungua waliofungwa, kuwaacha huru wanaosetwa, wanaoonewa. Wakati fulani anaulizwa jirani yako nani, akasema huyu ambaye amemsaidia aliyekuwa amepigwa na majambazi, akamsaidia, akamweka gesti, akamlipia gharama zote za matibabu na za kulala gesti. Akasema huyu ndo jirani mwema. Hivi ndo kumpenda jirani yako, kumsaidia mtu aliyeonewa, kumsaidia mtu aliye peke yake ambaye hakuna wanaoweza kumsaidia. Leo hii Ramadhani Tuzwe amejiua kwa sababu za stress. Mimi Mbarikiwa ndiye ambaye niliwahi kujitolea kumtetea na kutoa fafanuzi za ziada. Kiujumla alinishukuru sana, alinitafuta akasema baada ya wimbo wako pametokea namna kama za kutaka kulipwa. Hivi kweli watu wakijiua kama hivi kweli ndo tunaona tunafanya kazi nzuri, kazi kubwa? Akina Mbarikiwa ni wabishi, ni majeuri, wana kiburi, ni wakaidi, wanashindana na serikali, wanaharibu amani ya nchi. Kuna neno ambalo nasemaga wakati wote, amkungumbuka. Ni kweli kwa yaliyonikuta mimi, ningekuwa si Mungu mpaka leo hivi naangalia, inasemekana kwamba Ramadhani kajipiga risasi. Nasema kama si Mungu kwamba mimi namcha Mungu na kwa Ukristo wangu ni dhambi kujiua. Mimi nahakikishia, yani njia aliyotumia Ramadhani mimi naiona ni njia ambayo kabisa ni njia nyepesi, lakini kwa sisi wengine, kwa imani zetu, kujiua ni dhambi. Siwezi kujiua, na bila shaka kwa sasa, kwa sababu sasa naona kuna baadhi mnajaribu kusema Mbarikiwa ni mwema, tutafute njia tusimlete kwenye matatizo zaidi ya haya. Lakini kuna baadhi nasikia bado mnakimbia huko na kule. Yeye anashindana na serikali huyu, anapambana na mamlaka huyu, ana kiburi huyu, jeuri huyu, mbishi huyu. Na tunatetea watu wasijiue kwa sababu wanajiua wangapi? Huyu Ramadhani pengine anajulikana, ndio maana hata imesikika. Wanajiua wangapi kwa sababu ya kukandamizwa, kuumizwa, anapolia, anapolalamika juu ya mateso anayopitia ama haki yake inayokuwa imeporwa. Kazi ya mhubiri ni kuwatetea wanaoonewa. Nawaambia kabisa huko wanakosema hubiri Injili, Injili ni habari njema. Ukishasema habari njema, manake tangaza habari zilizo kinyume na habari mbaya. Habari njema ni kinyume cha mbaya. Injili ihubiriwe. Yesu amehubiri Injili, na kuwaleta watu kwa Yesu ni kuwaleta watu wawafungue waliofungwa, wawasaidie wanaoonewa. Ndio kwa Yesu huko.
Kwa Yesu sio likusanyike kundi la kusifia wanaoonea watu. Hilo ndo mseme, hili ndo liko kwa Yesu. Hamna. Hamna. Hilo ni kundi la vibaka tu na matapeli. Kwa Yesu ni kukusanya jumuiya na jamii yenye huruma inayoweza kuwatetea watu wanapoonewa. Ndo kwa Yesu huko. Yesu ni wa huruma. Kwa Yesu kwingine mkosema hubiri Injili, lete watu kwa Yesu. Kwa Yesu wapi? Nimesoma maandiko mara kadhaa. Haya, nisome hilo la Yesu, Luka 4. Luka 4, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Maskini habari njema. Tusifafanue sana hapo, twende lililonyoka moja kwa moja. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na kuwaacha huru waliosetwa ama wanaoonewa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hiyo huo ndo msingi wa Yesu. Amekuja duniani, amekuja kuwafungua wafungwa, kuwatetea wafungwa. Ndio maana amesema usihukumu msije mkahukumiwa. Yule mwanamke aliyetaka kupigwa mawe kwa sababu amefumaniwa, Yesu akasema usiye na dhambi na wewe wa kwanza kumpiga mawe huyu. Tayari akamfungua pale, akamwokoa kile mnachoita kimwili. Mhubiri anasemaje? Mhubiri anasemaje katika Mithali 31? Suleiman anasemaje katika Mithali 31? Katika Mithali 31 mstari wa 8 anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake yeye aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Isaya 1:17. Nitasoma sana ya maandiko. Najua sina jema. Yaani sina jema nitakalolifanya. Yote haya unapambana serikali, utaona ufiki kokote. Jamani, huruma. Huruma ndio ubinadamu. Kwa hiyo tukijiua hivi kama akina Ramadhani hivi, yani ndio inaonekana yani mnafanya nyie ndio mnafanya kazi nzuri ile. Okay, mimi sitajiua, mimi nitafia kwenye mikono yenu. Sababu sasa nimeshatoa nafasi, kama hamunielewi, mnahisi ni adui, mimi tayari nimeshaumia, ndio mmeshaniumiza, ndio, lakini bado tukae tuzungumze. Eneo msilonielewa niulizeni mchungaji, hapo nasemaga hivi kwa sababu zipi? Nadhani kwa sababu mlishajua mimi mara kadhaa niliongea sana na RCO Kantimbo na wasaidizi wake. Karibu vingi ambavyo walikuwa wananituhumu, umeshakosea, tuliongea mengi sana, wakawa naona karibu kila wanalojua niliongea kwa chuki, kwa hasira. Waliona ni kama nikifafanua nasema kumbe, nikifafanua kumbe. Kimsingi kwa munao kaa vikao na kuchochea tu, Mbarikiwa, Mbarikiwa afanywe hiki, afanywe hiki. Mnajichochea tu na kutafuta pengine muonekane, mupandishwe vyeo, mpate kazi, muonekane mfanya kazi nzuri. Mnaniua bure, mnanitesa bure. Mimi sina chuki na mtu. Hawa nawatetea, tuepushe mambo kama haya. Leo hii fedha kweli ina thamani kuliko uhai wa mtu. Mnaonaje Ramadhani angekuwa amelipwa? Kwa sababu ameona kaka yake amefariki, ambao alikuwa na fight pamoja na Isa juu hata kilichomuua kaka yake ndio hicho ambacho kinatajwa, na yeye amejiua. Mimi sitaki kujaji hayo wengine ambao wanasema amejiua, hamna hajajiua. Mimi sitaki kujaji, mimi natumia hilo hilo tu, amejiua. Wangejiua watu fedha shingapi? Fedha shingapi? Kwa nini hao watu tunapanga ambao tunaweza tukawazungumzia wasilipwe tu, wasiachwe tu katika yale wanayokuwa wamegandamizwa, kuliko hivi wakijiua? Anyway, nadhani kusema haya, ona unavyozidisha mapambano yako na serikali, ona unavyozidisha mapambano yako na watawala. Jamani, utu sio mapambano. Haya, sina jinsi, nawakumbusha tu katika Isaya 1 mstari wa 17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Nikukumbushe tu, hebu malizia kusikiza wimbo huu wa Ramadhani na kuutazama full, uone niliimba nini, na ndiyo aliyopelekea madhira na madhara mengi kwenye maisha yangu. Lakini je, Kweli hakuna siku mtakuja kukumbuka Mbarikiwa alikuwa mtu mwema. Mimi sitajua, tafia katika mikono ya mliopanga kunitesa. Najua pengine sasa hivi ni kama mtagairi kutokunitesa, lakini bado nasikia kuna watu wanakimbia kimbia kupanga mipango mibaya. Vyovyote iwavyo, vyovyote itakavyokuwa, najua kwa sasa kwa kipande kubwa, yani katika kitu ambacho nimeshasema mara kadhaa, kitu ambacho wakati huu yatafanyika mabaya mengi ni kwa sababu hakuna mtu anayejiona, anayejijua ndo anayefanya mabaya. Anayekuja kutekeleza wa mwisho anasema nimetumwa tu, sio mimi, nimetumwa toka juu. Ukienda juu kuuliza, jamani, kwa kosa lipi? Wanasema sio sisi, ni huko huko chini. Ndio maana awamu hii yatafanyika makubwa mengi, mambo mengi mabaya kwenye maisha ya watu, kwa sababu hakuna ambaye ndiye anajua ndo anayefanya mabaya. Kikutana na yeyote anakuambia, yani sisi tunakujua wewe ni mtumishi wa Mungu, yani wewe umenyooka, ila tu tunatumwa. Unaenda kwa anayesema ametumwa, sema yani sisi tunakujua umenyooka, ila tu walioko huko chini ndo wanafanya, hata hatujui kwa nini wanafanya. Hey, sawa. Sababu mpaka leo mimi hajatokea mtu yoyote aliyetoka nje public peupe aseme Mbarikiwa ni mbaya 1 2 3. Kwa haya ya kina Ramadhani haya. Haya, sikilizeni wimbo huu basi, niendelee kuwekwa kwenye fungu. Napambana na serikali, pambana na mamlaka, mbishi na kiburi, mkaidi na mengine yote ambayo nanitengenezea jina baya ili mpate uhalali wa kunidhuru. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Maranatha.
Wimbo huu baada ya sakata hili kuisha, kama itakuwa ni lazima kuufuta na kuutoa watu wasiusikie, nitauondoa, lakini kwa wale watakaobaki nao sitakuwa na jinsi ya kufanya. Lakini kama utatakiwa ubaki kwa ajili ya kumbukumbu za wengine kujifunza, itakuwa vizuri tu. Kisa cha Ramadhani ni kama ndoto, ni kama filamu, huwezi amini. Kisa cha mfanyabiashara wa Kariakoo ni kama ndoto, ni kama filamu. Waziri mkuu alishughulikia, rais akaagiza kwamba alipwe, lakini kimya. Amelalamika mtu wa Mungu, katoa ushahidi wa kila aina, lakini kimya. Kama semayo ni kweli, basi tishio ni ukubwa wa mnyololo wa waliohusika. Mawazo kutoka kwa Mungu yanasema kama tutaki wapate shida tuwasamee, lakini huyu mtu wa Mungu tumpe haki yake, awa tulindane, tuonyane na tusamehane.
Ramadhani apewe haki yake, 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 Ramadhani apewe haki yake.
Najua fika kwamba nifanyacho najiweka kwenye hatari kubwa, kwani kila mali ninapona uovu lazima nikemee tena nionge. Kwa wanasiasa ninagusa, Maaskofu, manabii ninagusa, wawe waimbaji ninagusa, na wengi wao hawapendi. Wanasema, kwani wewe Mbarikiwa ni nani? Hawajui kazi nilionayo ni kumulika mahali penye uovu. Nasema Ramadhani apewe haki yake. Unayewaza kufanya lolote juu yangu, fanya, mpeni haki yake. Ramadhani mpeni haki, apewe Ramadhani haki yake.
Ramadhani apewe haki yake, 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 Ramadhani apewe haki yake.
Kupitia sakata hili nimejua bado Magufuli ana safari ndefu kuondoa dhuluma Tanzania. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo waovu wanajiita ndio wajanja, wanataka wawe huru kumwonea kila watakaye, kumdhulumu atakaye, na ukiwagusa wanasema hutujui. Najua wote wenye namna za uovu wanasema Mbarikiwa hafai kuishi. Wananipa majina ya kila namna, wakisema ni kimbelembele. Wengine wanasema huyu anatafuta kiki. Niongee ukweli wa moyo, mimi siwezi kuvumilia ninapona dhuluma. Lidunia lenyewe hili limejaa dhuluma, hata mkiniondoa, lakini ujumbe mtabaki nao. Lakini najua baada ya miaka mtanikumbuka kwamba nilikuwa kipoza joto. Haya basi, mimi endeleeni kunichukia, wazeni lolote, lakini Ramadhani mpeni haki. Ramadhani apewe haki yake. Ramadhani namaliza, mpeni haki. Nimemaliza.
Ramadhani apewe haki yake, Ramadhani apewe haki yake.
Kama semayo ni kweli, Ramadhani apewe haki yake. Mimi Mbarikiwa
Ramadhani apewe haki yake, Ramadhani
kwa yote ambayo inaonekana nikigusa uovu, waovu mnaona ninawakosesha raha. Mimi wazeni lolote, najua kabisa haki yenyewe ya kuhubiri ni kwa neema tu na Mungu tunaendelea kuhubiri, lakini kwa mujibu wa haki ya hii dunia, nani wana sifa ya kuhubiri? Hatustahili. Lakini sina sadaka nyingine yoyote niwezayo kumpa Mungu kwa kunirudisha kutoka mautini. Alisema sadaka nitakayomtolea kila penye dhuluma, kila penye uonevu, nikaongee kwa niaba yake. Najua Ramadhani sio Mkristo, lakini utu ulikuweko kabla dini zetu.
Naomba nieleweke, siimbi nyimbo hizi ama kuongelea chochote kwa sababu nimeombwa na yeyote, nimeshinikizwa au kuahidiwa chochote. Hata hivyo, nikwambie kwamba hatari Ya kutetea, kupigania dhuluma ama haki ya mtu ni kubwa kuliko ahadi yoyote. Huyu sijuani naye na hata sina namba yake ya simu, ingawa baada ya kutoa ile audio ya kwanza alitafuta yeye namba yangu ya simu na akanipigia kunishukuru. Mimi nikasema nimefanya wajibu wangu, kwa sababu kilio chake na maumivu yake, kwanza kiutu kabisa, najua ni wengi wanatamani lingetatulika tatizo lake kiutu tu, acha dini ya Uislamu si Ukristo, utu tu, si Mkristo si Muislamu. Najua kila mtu anajaribu kuona huyu ila angepewa tu haki yake, na huenda kushinda kwa huyu ndiyo mlango wa kushinda kwa wengi. Wengi watasikilizwa, wengi watapaza sauti, wengi watajaribu kutumia njia kama hizo tumia na kusikiza. Kwa hiyo mimi pengine kuna watu ambao mnaweza mkawa na tatizo kubwa kuliko la huyu, lakini sikufanya kwa kuwa aliniomba, alinishinikiza au kuniahidi chochote, ila naamini ya kwamba mimi ni sauti ya Mungu duniani. Kifika mahala maumivu ya mtu yamefika mbele za Mungu, mimi ndiye ni mmoja ya watu nayeweza kupaza sauti kwa niaba ya Mungu duniani. Hivyo usitokee yoyote kasema Mbarikiwa, tunakuomba hebu tuimbie hiki, sijui ukanishinikiza ama ukaniahidi chochote. Nikwambie hivi, hakuna ahadi unaweza ukaniahidi, hakuna kitu unaweza ukanipa kinachofanana na hatari ya ninayoweza kukutana nayo kufanya kitu kama hiki. Hapa nilipo najijua ni eneo lolote, yani ona nimegusa maeneo mangapi kwa kupiga kelele eneo hili. Kwa hiyo nikiwa salama, amen. Sijawa salama, lakini nahisi nimetimiza wajibu wangu duniani. Hongera kwa kusikiliza wimbo huu. Amen.